John chapter number 13. Tunaanzia verse number 1. Now, before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour had come, that he should depart from this world to the Father, having loved his own who were in the world, he loved them to the end. Verse number 2. In supper being ended, the devil having already put it into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Verse number 3. Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands and that he had come from God and was going to God, rose from supper and laid aside his garment, took a towel and girded himself. After that, he poured water into a basin and began to wash the disciples' feet and to wipe them with the towel with which was girded. Then he came to Simon Peter, and Peter said unto him, Lord, are you washing my feet? Jesus answered and said unto him, What I'm doing you do not understand now, but you will know after this. Peter said unto him, You shall never wash my feet. Jesus answered him, If I do not wash your feet, you've no part. Simon Peter said unto him, Lord, not my feet only, but also my hands and my head. Jesus said unto him, He who is bathed or bathed needs only to wash his feet, but is completely clean, and you're clean, but not all of you. For he knew who would betray him. Therefore he said, You are not all clean. So when he had washed their feet, taken his garments, and sat down again, he said unto them, Do you know what I have done to you? Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakuambia ni asante. Pokea sifa zetu, pokea na shukurani. Anayetupata akiwa mbali abarikiwe, anayetupata akiwa karibu abarikiwe, anayetupata akiwa majuu abarikiwe, anayetupata akiwa humuhumu abarikiwe, anayetupata na ako na kazi abarikiwe, na anayetupata na hana kazi ukamkumbuke. Baba, tunakuita kwa ajili ya kila mgonjwa, ukaweze kumponya na kumsababisha akapate nafuu. Tunaomba kwa ajili ya anybody ambaye amekuwa akipambana na roho ya mauti, whether ni suicide au ni kutoka nje, ukaweze kumnusuru, ukaweze kumsaidia, ukaweze kumkomboa, ukaweze kumweka huru. Roho ya kukata tamaa, roho ya ku give up, we bind you and bind you and render you powerless in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, we are trusting you for a divine touch like no other. We are looking forward to divine interventions in every situation in our lives. We want to thank you for what you've done so far in our lives. We thank you because of what you're doing. And even we thank you for the things that you're planning to do for each one of us. Thank you for the corporate blessing of God upon the body of Christ. We want to thank you because we are heavenly bound. And we want to thank you because none of us is going to backslide. The day we receive Jesus Christ as our Lord and Savior, Father, we meant it to be permanent. Therefore, the idea of backsliding and giving up, we bind it in the name of Jesus Christ. And I pray that you're going to sustain us and uphold us That each one of us shall continue standing fast in faith, that, Lord, we can be able to say like Paul when he said that I fought a good fight, I finished the race, and now there awaiteth me the crowning, not only I, but as many as have waited for his coming. We want to thank you because of our friends. We want to thank you because of our enemies. We want to thank you for the night. We want to thank you because of the day. We want to thank you because of everything that surrounds us. Father, we pray for revival. We pray for revival, 1, 2. We pray for revival. We pray for revival. We pray for revival. We pray for revival. We pray for reconstruction. We pray for restoration. We pray for reinstatement. We pray for revival, 1, 2. We pray for revival. We pray for revival. Our Father who art in heaven,
Hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
the grace
Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen.
surely
Goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Mungu akakusaidie na akaweze kunisaidia kwa mambo ya kunyenyekea. Mwanadamu anaweza akakosa kunyenyekea na haribu mambo mengi, na hakuna mtu atakayeinuka bila mambo ya kunyenyekezwa. Unajipata unafinyiliwa, unadunishwa na wanakuonyeshana kama huna dhamana au dhamani yoyote. Bwana Yesu aliweza kuosha miguu ya wanafunzi wake, na yeye ni mtu mkubwa. Wakati mwingine licha ya kuwa nyota yako ni kubwa na inang'aa, utajipata kwenye hali ambazo unaonekana kama wewe ndiye mtu wa chini. Kama kungeliingia mgeni wakati Kristo anaosha miguu ya wanafunzi, watu wangelidhania ya kwamba anayeosha miguu ya wanafunzi ni mtu mdogo, lakini alikuwa the greatest. Hata hawa ambao anawaosha miguu alikuwa greater than them. Unaweza ukapitishwa mambo ya kukufanya uonekane hauna dhamani mpaka watu unawaosha miguu, lakini ukweli ni kwamba wewe ndiye Mungu amepangia kuinua, na wewe ndiye utakayekuwa mkubwa kuliko wote, ila lazima ukubali hiyo stage ya kunyenyekezwa. Inaitwa stage ya matusi, inaitwa season ya madharau, inaitwa season ya kejeli, inaitwa season ya kudunishwa, inaitwa season ya kutoonekana na value. Kristo, Bible inatuambia alivua mavazi yake mengine akayaweka chini ili aweze kuwaosha miguu wanafunzi wake. Akavua mavazi yake mengine, si kulazimishwa, kwa hiari yake, mavazi ya juu yatakayomsumbua, yatakayoweza kuloana maji, yote akavua akaweka pembeni. Anataka kuosha miguu ya wanafunzi, hata sio mikono yao, ni miguu yao. Na anayefanya namna hiyo ni Simba wa Yuda, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Hana shida na kunyenyekea. Mungu akusaidie na anisaidie. Ni kwa sababu tuko na shida ya kunyenyekea, na lazima tutanyenyekea.
Ni kwa sababu imeandikwa, Bwana atawapa neema wenye kunyenyekea, lakini atawapinga wenye kiburi. Kristo alinyenyekea, akavua mavazi ya juu akaweka chini. Yeye mwenyewe akachukua maji akaweka kwa beseni, kisha baadaye akatafuta towel ndefu akajifungilia kiunoni, akawa ni kama mtu wa kufanya pedicure, kukata kucha za watu, kisha baadaye kuondoa dead skin. Bwana wakumbuke wote ambao wanafanya kazi ya pedicure, wakumbuke wote ambao kwa mahospitali wanaosha wagonjwa ambao hawawezi wakajiosha, na kuwahudumia wagonjwa ambao hawawezi wakajipeleka msalani, hata kama kuna mshahara wanalipwa. Hii si mambo ya mshahara, hii ni mambo ya kunyenyekea, hii ni mambo ya submission, na hii ni mambo ya kubend. My brother and my sister, Bwana Yesu alijifungilia towel kwenye kiuno chake, na baada ya kujifungilia hiyo towel akaanza kuosha miguu ya wanafunzi, miguu ambayo ilikuwa labda na infections, miguu ambayo ilikuwa na dead skin, miguu ambayo ilikuwa na uvundo, yani harufu mbaya, miguu ambayo ilikuwa imechakaa. Bwana Yesu akawaosha, na alikuwa anaosha one at a time, na anachukua enough time, na anasafisha miguu yao, na yeye ni mwana wa Mungu. Inaitwa kunyenyekea, inaitwa humility. Mungu akusaidie na anisaidie ili mahali pa kunyenyekea tuweze kunyenyekea. Kuna watu kwa sababu ya kukosa kunyenyekea wanasema kazi fulani siwezi nikafanya, watu wakinikuta hapo na vile niko na degree watasema ni kazi gani ninafanya. My brother and my sister, kunyenyekea iko na nafasi yake, kunyenyekea iko na mahali pake. Biblia inatuambia Bwana Yesu alinyenyekea mpaka akanyenyekea akaweza kuchukua umbo la mwili wa mwanadamu, na kama hiyo haitoshi akanyenyekea akakubali kufa kifo cha aibu, nacho ni kifo cha msalaba. Kunyenyekea, kunyenyekea. Wanaume na wanawake ndani ya ndoa wameshindwa kunyenyekeana, na ndio maana ndoa zinapasuka, ya kwamba huwezi niambia nifanye hiyo, mimi sio hiyo level. My brother and my sister, ni wakati mwanadamu anyenyekee kama anataka Mungu amuinue. Bwana Yesu alijifungilia taulo kwenye kiuno chake akaketi chini, wakaleta miguu, kucha ambazo zingine zinaweza zikakata mtu, hazijakatwa zaidi ya mwaka, zimechakaa. Kristo akawaosha miguu, anaangalia miguu, anaiosha na maji. Akimaliza hii anasema leta hii nyingine, na wakati amemaliza anakupangusa, alafu anauliza next. Anafuata Judas, anamalizana na yeye, anasema next. Anafuata Mathayo, anamalizana naye, anasema next. Anafuata Bartholomeo, anamalizana naye, anauliza next. Anakuja Petro, anammalizia, anauliza next. Anakuja John, anamalizia yeye, anaondoka, anasema next. Anaingia James, anammalizia, anauliza next. Anakuja yule Judas mwingine, sio Iscariot, anamalizia yeye, anamwambia ondoka. Na hawa wote aliwaosha miguu. Alipofika kwa Petro, Petro akasumbua kiasi, hajawahi ona unyenyekevu wa aina hiyo. Akamuuliza Bwana Yesu, uko serious unataka kuniosha miguu? Hawezi, sitakubali. Yesu akamwambia, nisipokusafisha miguu hauna fungu, hauna sehemu Ndani ya huduma hii. Aliposikia hivyo Petro akasema, basi utaniosha mikono mpaka na kichwa. Kristo akamwambia hakuna haja ya kichwa na mikono, miguu ya tosha. Kristo akamaliza wote kuwaosha miguu akitumia mikono yake. Imagine, nani huyu anakuosha miguu? Nani huyu anaosha miguu yako? Ni Bwana Yesu mwenye sifa zote, wa kuinamiwa na malaika, na yeye haoni ugumu kunyenyekea jinsi hiyo. Kuna mtu ananipata dakika hii, hakuna maombi fulani unahitaji special, wewe tu unahitaji kunyenyekea na milango itakufungukia. Kunyenyekea ndio imekuwa the biggest thing na imekuwa ni challenge. Department yoyote ulio ndani yake, nyenyekea, nyenyekea. Ukiwa ni ofisini, uwe mtu mnyenyekevu. Ukiwa ni kanisani, uwe mnyenyekevu. Wako na heri wenye kunyenyekea, Bible inasema watarithi nchi. Kunyenyekea. Bwana Yesu alinyenyekea, anaosha miguu ya watu, anaosha miguu michafu, anaosha miguu yenye uvundo. Kuna kazi zingine unakataa kufanya, na hizo kazi ndizo ziko na pesa. Sijui kama unajua ya kwamba zile kazi ziko na pesa sana, hizo kazi huwa zina involve mambo ya uchafu uchafu. Kama ni dhahabu haiwezi ikapatikana kabla ya kuchimba huko chini, na unapambana na udongo na mchanga na uchafu, hakuna hewa ya kutosha. Baadaye mnaitoa, inaenda kwa moto, inasafishwa na moto. Uchafu, uchafu, uchafu. Kazi ambazo ziko na uchafu ziko na pesa nyingi sana. Mtu anaamua ataweka choo mjini, watu watakuwa wanalipia kuitumia, alafu wanapiga foleni, kila mtu ni shilingi 20, wanapiga foleni the whole day. Imagine mtu anachukua 20 bob every dakika moja, so unahesabu dakika 60, you multiply by 20 bob, utaona ni pesa ngapi. Kazi ambazo ziko na uchafu watu wamezikataa, ziko na hela. Bwana Yesu hakuwa na shida ya kunyenyekea na kuwaosha miguu. Unakataa kunyenyekea kanisani, mambo yako yanaenda vibaya. Unakataa kunyenyekea ndani ya relationship, mambo yako yanaenda vibaya. Unakataa kunyenyekea ndani ya ndoa, mambo yako yanaenda vibaya. Unakataa kunyenyekea mahali Bwana amekuweka, mambo yako inaenda vibaya. Shida ni kwamba ukikataa kunyenyekea kwa hiari yako mwenyewe, Bwana ataleta hali na ataleta watu fulani ambao watakunyenyekeza na utanyenyekezwa cha lazima. Afadhali unyenyekee bila kulazimishwa na Bwana atakubariki kuliko Bwana akutumie watu watakaokuwa wakali kwako waweze kukunyenyekeza. Bwana Yesu ndiyo huyo anavua nguo zake za nje, anaziweka nje, baadaye anajifunga tawel, kisha baadaye anakalia kiti, miguu michafu analetewa. Yote aliosha ni miguu ya watu 12, miguu 24, labda ilichukua half an hour au karibia 1 hour, na Bible inatuambia alikuwa anawaosha kisha baadaye anawapangusa. Alifanya kazi nzuri sana, anakuosha baadaye anakupangusa, alafu unavaa viatu. Na hiyo kazi aliifanya ni kazi ya kunyenyekea, kunyenyekea, kunyenyekea. Bwana akusaidie unyenyekee kwa watu ambao wamekuzidi umri. Bwana akusaidie unyenyekee katika hali zozote utajipata. Kuna wakati kinachohitajika ni kunyenyekea peke yake, kunyenyekea peke yake, kunyenyekea peke yake. Kuna mambo mengine watu wanataka tukemee, kuna mambo watu wanatolea sacrifice, na si mambo ya sacrifice hayo, na si mambo ya shetani kukemewa, ni mambo tu mtu anyenyekee na mambo yatakuja kutulia.
Mtu ambaye amenyenyekea huwa hajibu maneno haraka haraka. Wakati mwingine kwa sababu ya kunyenyekea, maneno yatasemwa, mengine ni ya kukuchoma, lakini unanyamaza kwa jina la kunyenyekea, ukimwacha Bwana akupiganie. Ndani ya Biblia, isipokuwa ni Yesu Kristo ambaye anasema mimi ni mnyenyekevu, mjifunze nami. Kuna mtu mwingine anaitwa Musa ambaye Bible inasema alikuwa ndiye mtu mnyenyekevu kuliko watu wote ambao Mungu aliwaumba dunia hii. Bible inasema Moses was the most humble, alikuwa mnyenyekevu sana. Musa alikuwa mnyenyekevu. Matokeo ya kunyenyekea ni Bwana kumpigania, ni Bwana kumtetea, ni Bwana kukausha bahari ya Shamu, na wote ambao walimuinukia ardhi ilikuwa inapasuka, wanaanguka ndani, wanamezwa. Baadaye ardhi inarudiana na kunakaa ni kama hakuna chochote kimefanyika. Kunaitwa kunyenyekea. Nyenyekea my brother. Kazi zingine ambazo ni za chini kubali, utapewa kazi zingine za chini kubali, utapewa kazi zingine za chini kubali, utapewa kazi zingine za chini kubali. Niliona ka video kwa internet, mama mmoja ambaye anaosha kanisa na kuna gari huko nje amepark, alafu wengine wanaomba kazi, wanamkuta ndani ya kanisa anaosha, wanafikiria hana kazi na hawana habari zile kazi wameapply, yeye ndiye mwenye hiyo kampuni. Wanamkuta ndani ya kanisa amejifunga leso anaosha, wanaanza mjadala na yeye, hawajui ni yeye, simu imelia, yeye ni kanisa anaosha, kampuni ni yake. Sasa wanashindwa kama ni wrong number, kwa sababu haiwezekani huyu ameinama huku anaosha kanisa ya kwamba yeye ndiye mwenye kampuni. Kwa hivyo wanamuongelesha vibaya, wanaona amenyenyekea, anawaambia amalize hii kazi, kisha baadaye wataongea mambo ya interview. Wanamharakisha wasichana wa leo, wanamwambia maadhe, hapana, wewe tunajua labda wewe ni messenger, can you direct us to the boss, atupatie kazi tufanye interview. Ati manzi, wacha kutupotezea time. Mama akasema wacha amalize kuosha. Wakaweza kumdharau wakiwa wanatafuna Big G na chewing gum, wanatafuna tafuna, wamejipondoa pondoa, wanamdharau mama ya kwamba anawapotezea time. Alipomaliza kuosha kanisa, ndiyo akaandamana na wao nje, akawaambia walete makaratasi. Wakawa wanaongea vibaya, wakiuliza tunakupatia nini tupeleke kwa mdosi. Akawaambia basi nitawapeleka kwa mdosi. Wanaenda wanaingia kwa gari, kwanza wanazubaa, mama ako na gari, alafu kufika kule wakakuta ofisi ni yake, na wakajua wameanguka interview kwa sababu ya kuongea vibaya. Wameona mtu amenyenyekea, wakadhania hana lolote. Kunyenyekea, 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 kunyenyekea. Can you imagine Bwana Yesu alikuwa mnyenyekevu ya kwamba akiwa katikati ya wanafunzi haungejua who is Jesus, who is Peter, who is John. Ndiyo maana siku ya kusalitiwa ilimbidi Judas aambie wenye kumkamata, nitakayeenda ni mbusu ndiyo huyo. Kwa nini? Alifanana na wengine wote kutoka nje, hakukuwa na kaa special, na ili wasije wakashika Petro au wakamshika Yohana au Yakobo, Judas aliwaambia mara hii hakuna mtu nitahag, hakuna mtu nitabusu, ni yeye peke yake. Huyo nitakayebusu yeye ndiye Jesus. Ukimwangalia hana special features ya kwamba unaweza jua ni yeye. Kwa hivyo alienda akambusu na akaondoka, wenye kumkamata waweze kujua ni nani. Why? Alikuwa amenyenyekea na kunyenyekea. Nyenyekea, Fanya kazi ya Bwana, nyenyekea, fanya kazi ya usher, nyenyekea, fanya kazi ya security, nyenyekea, pikia watoto. Wacha kusema ya kwamba kwetu wanaume hawapikangi. Ukienda ng'ambo utapata a rude shock, maana mke wako ndiyo huyo anaingia asubuhi na wewe unaondoka na mko na mtoto huko ng'ambo. Hawezi ukaajiri house manager, labda mtu wa familia zenu wakubali kukaa na wewe. Sasa kama Kenya or whichever country umetoka, mnasema wanaume hatupiki, utakuwa na kibarua kikali sana, utakuwa na shida ya kunyenyekea. Nyenyekea na upike, saidiana na mke wako, saidiana na mume wako. Mama, nyenyekea. Kuna kazi zingine watu wanasema hawawezi fanya, wewe zifanye. Ni kwa muda tu, Bwana atakuja kukuinua. Bwana Yesu hakuwaosha miguu every day, aliwaosha kwa hiyo season, hakuja kuwaosha tena, na alikuwa na demonstrate haja ya kunyenyekea. Unakataa kunyenyekea na unakaa nyumba ambayo unashindwa na kulipa, wakati unaweza ukanyenyekea na uende kwenye nyumba ya pesa dogo ambapo utasave pesa ya chakula na pesa hata ya matibabu na pesa ya lishe, yani ya chakula. Lakini watu watasemaje nikitoka hii nyumba ya pesa nyingi? Hiyo ndio inayokusumbua, unashindwa na kunyenyekea. Wakati mwingine kwa sababu unashindwa na kunyenyekea, ukianguka mtihani hutaki kutoka kwa nyumba, watu wasije wakakuuliza ulipata nini. Na wakati mwingine unashindwa kuja kanisani maana huna nguo ingine, ati watajua sana mimi nakuanga na nguo mbili. Afadhali wajue unakuanga na nguo mbili, lakini Kristo uliye naye ni yule yule, haujambadilisha. Kuna season ya kunyenyekea na unajipata umenyenyekezwa sana, unasukumwa chini sana mpaka unashindwa, jameni, nitakuja kubarikiwa. Wakina Joseph wa Biblia walinyenyekezwa sana, wanajipata mpaka ndani ya gereza na hakuna makosa wamefanya, lakini siku ya kuinuliwa wakati ilifika, alikuja akainuliwa Yusufu, akawa juu ya wote ambao walikuwa wamejaribu kumzima. Wacha waendelee kukuzima, wacha waendelee kukupiga vita, lakini wewe katalia kwenye mambo ya kunyenyekea. Hata Yakobo anasema ya kwamba humble yourself, au ni Petro anasema, either Petro au John, I mean Peter or James, kuna one of them anasema humble yourself under the mighty arm of the Lord and he will lift you up. Nafikiria huyo ni Petro, lakini James anasema ati Bwana atawapinga wenye kiburi, lakini atawapa neema wenye kunyenyekea. Kuna wakati watoto wa Zebedayo waliweza kuja kwake Yesu Kristo, wakamwambia, jameni, tuko na neno tunataka kukuambia faragani. Akawauliza, jambo gani mko nalo? Wakasema, mama yetu tumeongea na yeye, anakuomba kwenye ufalme wa mbinguni, sisi wawili watoto wake, mmoja awe upande wa kulia na mwingine akae upande wa kushoto. Kristo akasema, kwa watu wa mataifa huwa wanatawala watu, lakini kwa upande wa Injili Mungu anawainua wenye kunyenyekea, ya kwamba aliye mnyenyekevu atakuwa mtumishi kwa watu wote. Tumikeni wana wa Zebedayo, wacheni kuuana kwa ajili ya cheo. Watu wakishindwa na kunyenyekea wanahongana kwa ajili ya cheo, wanaenda kwa mganga kwa ajili ya cheo. Yani mtu anakuwa maisha yake ni cheo, ni cheo na kupewa heshima na wanadamu na mambo ya aina hiyo. Bwana akusaidie na anisaidie haya mambo ya cheo na cheo na cheo na cheo na kupigiwa salute na mambo ya aina hiyo. Ndiyo maana wakati mwingine Hata kama mnapenda tusafiri na misafara, sometimes inasumbua ya kwamba mhubiri ako na msafara wa magari 50. Si mbaya, si mbaya, si mbaya, lakini laiti angelikuwa na msafara wa magari 50 na kuokoke watu 50 na aseme yote ni Kristo. Hii mambo ya kutaka ukubwa, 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 mtu hataki kunyenyekea, mtu hataki kunyenyekea, mtu hataki kunyenyekea, mtu hataki kunyenyekea. Kuna wakati fulani miaka ya hapo nyuma, kuna mtu aliachishwa kazi kiholera, akaja kuniona mahubiri ya lunch hour niombe na yeye ili Bwana akawashughulikie wenye kumwachisha kazi kupitia fitina. Nikamwambia fanya hivi, chukua barua, andikia mdosi ya kwamba umeniachisha kazi, na kusema ukweli sikuwa nimefanya hayo mambo yote ninayotuhumiwa ya kwamba nimeyafanya. Nimependa kazi yangu, nimekupenda mdosi, na ninaitakia hii kampuni mambo mazuri, na kwa sababu sijafanya hayo yote ambayo imeandikwa ndiyo nikaachishwa kazi, ninakuomba mdosi ya kwamba wakati wowote utakapoona haja ya kuniita tena nifanye kazi na hii kampuni, mimi niko more than ready kufanya kazi na hii kampuni. Ninaipenda, imenisaidia, nimejenga nyumba, nasomesha watoto. Sasa hivi ninaenda kutafuta kazi kwingine, lakini anytime now or in future ukitaka kufanya kazi nami, mimi niko tayari, ninanyenyekea. Hata siendi kwa leba kushtaki ya kwamba ninataka nilipwe services, so on and so forth. Na baada ya mdosi kuipokea hiyo barua, alisema yeye amezoea matusi na amezoea vitisho na amezoea watu kwenda kwa labor tribunal na wengine wanaenda kwa maloya, wanaenda kushtaki, na akaona ati huyu ananishukuru na ananiambia anytime in future kukipatikana nafasi he is more than willing to come back. Mdosi aliangalia hiyo barua, baada ya wiki mbili akamuita arudi kazi kwa sababu ya kuona unyenyekevu, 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 badala ya kusema mtaniona, mnajua mimi nitaomba, nitaomba, umeniachia kazi namna hiyo, subiri muone hii kampuni inaisha yote. Hakwenda hiyo direction. Aliandika barua ya unyenyekevu, barua ya humility, barua ya submission, barua ya kunyenyekea, na akarudishwa kazi, akarudishwa kazi, akarudishwa kazi, akarudishwa kazi, akarudishwa kazi. Kuna mama mmoja ambaye mume wake alikuja kubadilika, akaacha ulevi na mipango ya kando. Baada mchana mmoja Friday, mama aliambiwa mahali mzee wake anakunywa na mpango wa kando, na alipitia mahali pale, akawaangalia, akawasalamia na akaondoka, na mzee akaenda nyumbani. Mama akaenda nyumbani, mzee akabaki na akavurugika, akakosa amani na akajua kimeumana, mzee akajua kumeharibika. Alipofika nyumbani very late, alikuwa anatarajia vita vitokee vya matusi na maneno. Simu alikaa akiangalia angalia, akifikiria itaanzia kwa simu. Na alipoingia nyumbani late, mke wake mnyenyekevu amejua siri za Injili, mama akampokea mzee, akalichukua koti akaliweka kwa hanga, akaliweka mahali pake, akamsaidia kuvua viatu. Mzee akawa anaangalia isiwe ananifanyia hivi na kona kisu anataka kunimaliza. Kwa hivyo mzee alikaa macho, koti ikiitishwa Anakaa macho wakati anatolewa viatu, anaangalia isiwe ni viatu ananifungua kisha baadaye anivamie na kisu maeneo ya siri, kwa maana amenipata na mpango wa kando. Baada ya hapo mzee chakula ndicho hicho, na mama hakutaja hiyo topic ya mchana. Mzee alisema baadaye huo usiku hakulala, maana alisubiri mama azushe waletane juu ampige, kwa maana kuna watu fulani huwa wanataka vita vitokee, akikupiga ndio anasikia mzuri. Yani kuna watu personality za aina yake siku hizi wameanalyze personality ziko nyingi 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 nyingi, personality za watu. Asubuhi na mapema akafikiria ataulizwa. Hawa ni wale wazee wanafanyanga kazi Saturday. Saturday mzee akaamka aende kazi, akapewa breakfast. Sasa akashindwa, hii breakfast naweza kuwa nimewekewa sumu, mama haniulizi mambo ya jana. Akala breakfast akaondoka. Akiwa kazini mchana akawezwa na roho ya guilt, dhamiri inampiga, na alirudi nyumbani Saturday mapema na akaambia mama kuhusiana na mambo ya jana, na akamwambia mipango ya kando ninakuanga na mbili tu, ile ya jana ulinikuta nayo na mwingine mmoja, na mimi yote nimeacha. Nilidhania utaniinukia, utanivamia, lakini vile umeninyamazia na unaendelea kunitumikia, nimeona mipango ya kando ni bure kabisa, wewe ndiye mtu wa maana. Na akambusu na akamwambia namba ndizo hizi nina delete. Unyenyekevu ukafanya kazi ambayo nobody else could have done it. Finally, tunasikianga ati kwenye nchi ya Uganda kuna mahali nyumba ilivunjwa, wakora wakaingia, wakakuta mwenye nyumba, wakawa wanamtukana wakimwambia watamuua, awaonyeshe kila kitu, everything. Huyu mtu ameokoka, anampenda Yesu, akanyenyekea, akawaonyesha vitu vyote. Alafu mahali aliwachanganya wezi, alianza kuwaambililia vitu vingine walikuwa hawajui iko ndani ya nyumba. Hata dhahabu anawaambia mahali iko, wakienda wanakuta iko. Anawaambililia vitu vingine alinunuanga Italy, mahali iko anawaonyesha. Unajua, ilifika wakati wakasema huyu mtu ni kama ana mpango wa kutushikisha, because walidhania ataresist, walidhania atapigana, walidhania ataleta vita. Alinyenyekea, akawapatia everything na akaanza kuwaonyesha vitu vingine hawakujua viko ndani ya nyumba. Na wakati vilizidi, wanatoka hapa, anawaambia ingine ndio hii na ingine ndio hii. Wezi waliangaliana wakasema huyu mtu anataka tushikwe, labda kuna njia fulani ya satellite ametuitania nayo. Waliacha kila kitu wakatoroka. Kwa nini walitoroka? Ni kwa sababu kulikuwa na submission, kulikuwa na kunyenyekea. My brother and my sister, inaonekana message ya kunyenyekea inakuja wakati huu ni kwa sababu there is an area in your life Mungu anasema ni season, unyenyekee, uache kujipigania, uache kujitetea. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kupigana, lakini hakupigana. Alikuwa na uwezo wa kujitetea, hakujitetea. Anavua mavazi yake ya juu, anayaweka chini, alafu kuliko atume watu waweke maji ndani ya basin, Bible inatuambia yeye mwenyewe, do it yourself, DIY. Yeye mwenyewe ndiye alimwaga maji, maji, maji. Yeye ndiye alimwaga maji ndani ya ile basin, akajaza, hakuketi chini na akatumana. Kuna mtu under the sound of my voice, ili ubarikiwe itabidi uache kuketi chini na kutumana tumana.
Hiyo season, kubali season ya kunyenyekea, ya kufanya kazi ambazo zinakaa ni kazi za chini ukijilinganisha na urembo wako na miaka yako na elimu yako, unasema hiyo ni kazi ya shokoa, ni kazi ya chini sana, siwezi. Bwana anataka unyenyekee. Hii unyenyekevu ni ya muda tu. Baada ya kunyenyekea, Bwana atakuja kukuinua. Hiki kiburi ambacho tuko nacho kinatufanya tuibe, kinatufanya tuseme uongo, kinatufanya tupende raha mpaka unashindwa kuepuka marafiki. Ni kwa sababu unashindwa na kunyenyekea. If you cannot afford it, then avoid it. You cannot afford it, stay away from it. Live within your own means. Nyenyekea, Bwana atakuja kukusaidia. Mtoto hawezi akasomea shule ya pesa nyingi namna hiyo, na hapo jirani kuna shule ya serikali, muhamishie huko, wacha asome, aache mambo ya kufukuzwa shuleni every week, every month, kwa sababu unalinda jina. Wacha asomee shule ya chini, Bwana atakuja kumuinua na umfanyie preparation akiwa kwa nyumba, na hakuna wakati hiyo shule atakosa kuattend. Wanaosomea hiyo shule ni watoto wa wazazi wengine. Hata na wewe nyenyekea, wewe ni Mungu tu anasababisha upitie hayo kwa muda. Musa alipitia mambo ya aina hiyo, alikuwa anakaa State House kama bintie Farao alikuwa amemchukua kama kijana yake, lakini wakati Musa aliua Mumisri alitoka State House na akaachana na trappings of power na akaenda jangwani na akakuta wasichana wanachota maji, akawasaidia kupigana na waliokuwa wanapigana na wao. Tena Musa akanywesha mifugo ya hawa wasichana maji. Wakati walienda nyumbani, baba yao kawauliza, imekuwaje leo mumerudi mapema hivi? Wakasema kuna mtu aliwasaidia akawatetea kutokana na wanaume waliokuwa na wafukuza. Atena pia huyo mtu aliweza kuchota maji mwenyewe personally, akanywesha mifugo. Huyo ni mtu ametoka State House, kuliko apatwe na depression. Anajua this is only for a moment. Kuna mtu anakataa kushuka na ndio maana anaumia. Musa alikubali kushuka mpaka anaenda kuchunga mifugo ya father in law, na ni mtu ametoka State House, kuliko apatwe na ulcers akisema I am not used to such kind of work. Aliweza kumtazama Mungu na akajua bila kunyenyekezwa namna hii najua sitainuliwa. Na akiwa siku moja anachunga mifugo, mtu ambaye alikuwa anaishi State House, anakula chakula akipendacho, security free of charge, address ni State House. Sasa hivi anafanya kazi ya kuchunga mifugo ya father in law. Lazima amke mapema kwa sababu father in law anataka dowry. Hata mshahara hawezi ukamuuliza eti dadi, mshahara utanilipa lini? Atakuuliza dowry, wewe utanilipa lini? Inabidi unyenyekee. Na akiwa amenyenyekea namna hiyo, Mungu alimtokea akamkuta kwa mlima wa Sinai akiwa anachunga mifugo ya Jethro, father in law. Akaona kichaka kinateketea lakini hakiangamii. Kumbe ni Mungu amemtokea na akamwambia, up, vua viatu, kuanzia leo kazi yako imebadilika, ninakuinua, unaenda Misri, utaongea na Farao face to face, utatenda miujiza. Kumbe hii kunyenyekea yake imelipa matunda. My brother and my sister, before honor is humility. Nitafutie hiyo proverb uniwekee kwa screen ambayo inasemanga before honor is humility.
Nitafutie proverb ambayo inasemanga before honor is humility. Bila au kabla ya heshima, kabla ya kuinuliwa, kuna mambo ya kunyenyekea. Kubali kunyenyekea. Kuna watu wangelikuwa wameolewa by now, lakini aliyetaka kukuoa ulisema it is not my type, yet alikuwa your type of faith. Kinachohitajika ni your type of faith, imani ya kujazwa na Roho, kunena kwa lugha, na ukamkataa. Na wanaume pia, kuna dada ulimwangalia hivi ukajua Mungu anakuongoza muoane na yeye, lakini kwa sababu hajasoma, kwa sababu hajui mambo ya salon, ukaona huyu this is not your type, ukachukua your type. Angalia kule mmepelekana, kwa sababu ya kukataa kunyenyekea. Mungelioana na mungelikuwa pamoja, mungelienda salon pamoja na mambo ya aina hiyo, lakini kwa sababu ya kutonyenyekea unakataa kuolewa na mtu fulani. Sasa angalia miaka inasonga na uliyekataa amesonga, na alikuwa serious muoane, lakini elimu yake ukasema hapana, mapato yake hapana, kabila lake hapana. Hakuna mahali ulileta ishu ya wokovu. Huyo mtu alikuwa ameokoka na akawa amejazwa na Roho na hataki dhambi na mipango ya kando, lakini ukasema that is not my type. My brother, kunyenyekea kunaletanga heshima. Tumesema Proverbs chapter number 18 and verse number 12 inasema before destruction the heart of a man is haughty, and before honor is humility. Before honor, kabla ya heshima kuna kunyenyekea. Nyenyekea. Ati kuna watu mshahara ikipunguzwa tu anakasirika na anaanza kufoka maneno na ana resign. Kwani mnafikiria nyinyi ni nani? Nimefanya kazi hapa, nani amesoma kama mimi, alafu mnipunguze mshahara? I beg your pardon. Hiyo mmeniambia, patieni watu wenu, mimi ninaondoka. Na mtu anaondoka na matusi. Sikatai kuondoka, ni sawa, lakini mbona utukane watu na uwe na madharau? Si Bible inasema kunyenyekea? Before honor is humility. Before honor, kabla ya heshima kuna mambo ya humility. Humility, yani kanisa inaombea chini ya miti, kanisa inaombea ndani ya hema, kanisa inaombea mahali pa kuhaya, kanisa inapata kiwanja yao. Hii yote tu ni humility. Na wanakuja tu wakiendelea, wakiendelea, wanaanza kujenga, wanajenga humility. Na humility iendelee. Bila humility mambo mengi haitawezekana. Bwana Yesu alifanya nini? Aliweza kunyenyekea. Aje akavua nguo zake zilizokuwa zinamsitiri, akabaki na zingine ambazo hazijamfunika vizuri, ili afanye kazi. Kazi gani? Ya kutuosha miguu. Miguu inakaaje? Chafu, kucha zinanuka na zingine ziko sharp kama nduano. Yote akaosha, alafu akiosha anapangusa, anapangusa. Kunyenyekea, kunyenyekea, kunyenyekea. Huyu aliyefanya namna hiyo, leo tunapoongea ako upande wa right wa Mungu Baba. Positioning yake, place yake ni the right hand side of God, na anasubiri maadui zake wafanyike kiti cha kukanyangia. Alinyenyekeanga jameni, akanyenyekea. Kwa sababu ya kunyenyekea, reactions zingine wachana nazo. Kwa sababu ya kunyenyekea, maneno mazito wachana nayo. Tumia njia ya submission na humility, uone vile mambo yatakavyo Ulivyobadilika, kunyenyekea. Humility is not a sign of weakness. Humility is a sign of maturity. Without humility, you're going to make a big blunder. Afadhali ukubali hiyo test ya Mungu. Unajua Mungu akikupeleka class fulani alafu uanguke, hata kupitisha hapo, anasema urudie hapo, aone unyenyekevu wako. Unaona vile mambo ikifanyika unapiganga simu haraka na kutukanana, hiyo ni ishara hauna humility. Watu mkikosana nao wakutumie message mbaya, you don't waste time, huwa unawajibu haraka haraka na message poisonous, toxic and full of shame or shamelessness. Kwa nini? Hakuna unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu atanyenyekea, atakunyamazia, ataachia Mungu na Mungu atakupigania. Watu ambao wanaenda kujipigania, Mungu anawaambianga okay, umekataa kunyenyekea, nikupiganie. Ukasema utajipigania, haya jipiganie tuone. Ukienda kujipigania unakuwa overwhelmed na unakuwa overcome na unakuwa overpowered. Lakini ukiachia Mungu, kuna vile atakupigania. Nimeisoma Biblia mambo ya Hana na Penina. Hana na Penina waliolewa na mzee mmoja. Hana akawa mnyenyekevu, lakini Penina kiburi, kiburi, majivuno, majivuno, majivuno. Matokeo ni nini kilifanyika? Hana alikuja akabarikiwa na watoto 6 wote including Samuel. Naye Penina hatujui alipata wangapi, and there is nothing much about Penina. The only thing inatuambianga Bible kuhusu Penina ni ya kwamba alikuanga anamchokoza, alikuanga anamuumiza Hana na maneno kwa sababu alikuwa hana watoto. That is Penina. Lakini Hana, na ndiye mke wa kwanza, hakuna mahali tuliona akimshambulia na miti na chuma na maji ya moto. Aliachia Mungu kila kitu. Somebody under the sound of my voice, nyenyekea, be humble, humble yourself under the mighty hand of the Lord, and he will lift you up. Kama Kristo anaweza akavumilia harufu ya miguu ya wanafunzi, kuna kitu fulani Mungu anataka uvumilie, na haitakuwa muda mrefu, ni kwa muda fulani, and then things will begin changing. Haiwezekani mkikosana na mtu kila wakati tunaachana, tunaachana, tunaachana. Yaani mpaka mkikaa kidogo shetani anashangaa, mbona huyu mumekaa? Na huko Jehanamu wanakuitanga jina tunaachana, mpaka shetani amekubandika jina tunaachana, everything tunaachana, tunaachana, tunaachana. Shida kidogo kanisani, hiyo kanisa na hama, hiyo kanisa na hama. Tatizo kidogo kazini, hiyo kazi ninafuta, hiyo kazi ninafuta. Mnakosana na mtu kidogo, hata pesa yako chukua, hata pesa yako chukua, and so on and so forth. Nyenyekea. John chapter number 13, verse number 1 to around verse number 8, 9, thereabout. Bwana Yesu alinyenyekea, nguo zake zile zinaonekana nzuri, kwanza akatoa akaziweka chini, akafold mikono. Nilidhania ataita mtu wasaidiane awekewe maji, kutumana tumana. Kuna vitu unatumana tumana kila wakati and you can do it yourself. Kazi zingine za nyumba you can do it yourself. Kristo alichukua maji akajaza basin, akavuta kiti, akaketi chini.
Baada ya kuweka kiti kingine opposite, akasema ninawaosha miguu. Petro akashangaa, unyenyekevu wa aina gani? My brother, kuliko kwenda kuwekwa na mume wa mtu, nyenyekea hata kama utalala mahali chini kwa carton. Aha, kwa cartons, unalalia makaton, unalala chini kwa floor, unanyenyekea ili umalize upate degree, na unajua baadaye maisha yatanoga na maisha yatakuwa murua. Nyenyekea. Kuna wale wanakataa kunyenyekea. Anasema mimi siwezi nikalala chini, mimi siwezi nikalala kwa hostel, na anachukuana na bwana ya mtu na anaenda anawekwa mahali, anafugwa. Wakija kuuana tutaanza kuyaona kwa magazeti, na ni kukataa kunyenyekea. Mimi siwezi fanya kazi ya aina hiyo. Kazi gani? Kazi ya kutoa maganda kwa viazi, kucha zangu zitaharibika. Afadhali uharibike kucha kuliko uharibu imani yako. Afadhali ufanye kazi haina makeup, zinatoka zote, lakini unajua is only for a time. Mungu atakuja kuniinua. Kuna mahali Mungu anataka unyenyekee, na anasema unyenyekee na roho safi, and then by and by mambo yatakuja kuiva na kila kitu kitakuendea vizuri. But stop insisting that you want to have your way. Nyenyekea, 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 nyenyekea. Unaona Ibrahimu na Lutu ilileta shida kukaa pamoja, na Ibrahimu ni mnyenyekevu. Alimwambia Lutu, ukichagua left nitaenda right. Unajua Lutu alishangaa, alikuwa anafikiria ati Ibrahimu si mnyenyekevu, atachagua kule anaona kuzuri kwanza. Alimwambia Lutu, kuliko tusumbuane na tuuane kwa sababu ya mifugo, na wewe ni mtoto wa my brother. Ukichagua left nitaenda right, ukienda east nitaenda west, kule utaenda nenda. Biblia inatuambia Lutu aliangalia valley inayopakana na Sodom na Gomora na akaenda huko. Ibrahimu baada ya kuona Lutu ameondoka, ati Mungu akamwambia, now nitakupatia kila kitu. Kunyenyekea. Abraham was such a humble man ya kwamba Mungu akisema direction hii, unaenda hii direction. Nyenyekea, ulipange fungu la kumi. Nyenyekea, ulipange fungu la kumi. Nyenyekea, utoange sadaka na unatoa na furaha. Just humble yourself. Nyenyekea, wacha kujitetea sana. Kuna watu watakuja wakitaka kujua maneno vizuri. Sasa mara ngapi utaelezea watu what happened? There comes a time baada ya kuelezea watu watatu wanne, unaona haisaidii, yote unaachia Mungu. Sometimes you try to defend yourself, and the more you try to defend yourself, the more complicated mambo inakuwa. Kubali kazi za kunyenyekea. Osha magari hata kama uko na degree. Bwana atakuja kukubariki baadaye na utakuwa na magari yako na car wash ya kwako. Nyenyekea, nyenyekea. Yaani unapewa mahali pa kulalanga na mtu na unalala mapema, unaamka late, wanaruka wewe juu ukiwa unang'orota asubuhi, kuliko unyenyekee, uamke mapema, safisha nyumba, pika chai. I know you have a degree. I know you are an academic guru. I know hiyo yote najua. Najua wewe ni mrembo. Najua ukitengeneza nywele utakuwa mpaka mrembo kuliko mke wa huyo mtu. Lakini kubali hizo kazi za chini, kubali, kubali tu for a moment. Kuna watu wanaitiwa kazi nje ya nchi na ni kazi za chini, lakini ziko na pesa nyingi. Anasema siwezi. Fanya ya kunyenyekea. Iko watu wameenda Amerika na kule kwingine na wanafanya kazi kwa wale watu wazee, na ni mtu ako na degree. Wewe uko hapa Kenya unasema kazi ya aina hiyo siwezi, lakini yule aliyenyenyekea anatuma pesa, anainua gorofa ya pili, gorofa ya tatu, Nawe huku ni gorofa tu za kwenda chini, unaenda chini, unashindwa na kunyenyekea. Mungu akusaidie, anisaidie. Nenda usome tena John chapter number 13, uone Kristo akiyavua mavazi aliyokuwa nayo na uone akiosha miguu. Na hakuwa anaosha haraka eti harufu zimuondokee, na hakuwa anaosha amefunga mapua. Alikuwa anaifanya with fervor, with zeal, with passion, na alikuwa anaifanya na roho safi. Ukitumwa kubali, sio kuuliza huyo hapa hamjamtuma, kwa ni mimi tu mnaonanga. Just continue doing it. Do it. Wakolosai na Waefeso inasema mkawatumikie wakubwa wenu katika kimwili ni kama mnatumikia Kristo, na mtetemekange huku mkijua nyinyi na wao imani ni moja. Let your boss suddenly discover that you have changed, that that negative attitude uliokuanga nayo umeachana nayo, because kazi unafanya lakini unakaa wale watu unasubiri uchokozwe so that you can give them a piece of your mind. They don't need a piece of your mind. We need a piece of the mind of Christ. And the peace of the mind of Christ imeongea, inasema watu wanyenyekee, wakubali kazi za chini, wakubali kushuka ili wakuja wapande baadaye. Without going down, there is no way you're going to go up. Kuna watu wanataka waende juu mara moja, wanaiba madawa ya kulevya, wanaanza kuuza miili yao and so on and so forth, na hakuna mbali wanaenda. Tumesoma kitabu tukamalizia na proverb, turudishie hiyo proverb and then we are going to pray. Inasema before destruction the heart of a man is haughty. Ati kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu unakuanga na kiburi. And then inasema and before honor is humility. Nenda ukaelewe hiyo vizuri. Proverbs 18:12. Before honor is humility. Kunyenyekea. Ni wapi Mungu anataka unyenyekee? You know it. Rekebisha. Na uzuri wa hii kunyenyekea, si tu unanyenyekea alafu ikae tu namna hiyo. Ni kama Bwana huwa anachorea adui akitumia unyenyekevu wako ya kwamba just be humble for a moment, nikutengenezee maneno nije nikuinue. Proverbs 18:12, Bible imesema not me, before honor is humility. Ukiona mahali kuna humility, ujue honor is coming. Not before humility is honor. Ni before honor. Kabla, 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 kabla ya honor, kabla ya heshima. Heshima ndani ya ndoa, heshima kazini, heshima bungeni, heshima, heshima. Kabla ya heshima kuna kunyenyekea. Before honor, before honor is humility. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo tumeshirikiana siku ya leo. Aliyetupata akiwa mbali na akiwa karibu, ninaomba ukaweze kumsamehe mahali ambapo ameangalia akadurusu durusu akangamua ya kwamba hapa nimekuwa na upungufu wa kunyenyekea. Watu wakanyenyekeane ndani ya ndoa, watu wakanyenyekee kanisani kukutumikia, watu wakanyenyekee mahali ambapo wanapata lishe, watu wakanyenyekee kwa kampuni. Kunyenyekea, kunyenyekea, kunyenyekea. Tunataka kunyenyekea kama Musa, kunyenyekea kama Yesu, kunyenyekea kama Yusufu, kunyenyekea kama Jeftha waliyemfukuza wakimuita mtoto wa malaya, ambaye Bwana alikuja baadaye akamuinua na akawa kiongozi Israeli. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumeshangaa na vile Kristo Anavua nguo zake, kisha baadaye anamwaga maji ndani ya basin, anaketi chini, anainama, miguu michafu michafu, anaisugua na kuishughulikia, kisha baadaye anawapangusa. Na hakufanya hivyo na attitude, alifanya hivyo na unyenyekevu. Mahali unahitaji tunyenyekee, tunaomba ukatusamehe, tuko tayari kunyenyekea, season ya kunyenyekea. Baba, tunapokutolea sadaka bado ni kunyenyekea, tunanyenyekea. Tunakataa mambo ya kusema nimetoa sana, tunataka tutoe hata zaidi. Tunanyenyekea na tunatoa, nawe utatubariki. Message ya leo ikamsaidia mtu kuinuka baadaye, ni kwa sababu Proverbs 18:12 imetuambia before honor is humility. Baba, kuna mambo fulani tulikuwa tunayatazama tunaona kama ni ya chini kwetu, lakini sasa tumekubali kwenda hiyo barabara, ni kwa sababu tumegundua before honor is humility. Humility. Before honor is humility. Tunanyenyekea, tunakataa majibizano, tunakataa hasira, tunakataa mambo ya kujipigania pigania, tunakataa mambo ya kujitetea tetea. Lord, tuokoe, tusamehe dhambi na utuinue. Kristo, uliosha miguu ya wanafunzi, lakini ulikuja ukainuka. Mpaka wakati huu ninaongea, wanapiga magoti malaika, wazee 24 na viumbe wanne wenye macho kote kote, wanavua taji zao wakiweka miguuni pako, wakisema mtakatifu, mtakatifu, ufalme ni wako na enzi milele na milele. Ulinyenyekea, matunda ni kuinuliwa. Huyu ambaye amenipata leo ameamua kunyenyekea. Huyu ambaye atapata hii message baadaye, kunyenyekea, kunyenyekea, na wakati wananyenyekea unakuja kuwakweza, unakuja kuwainua, unakuja kuwafanyia maajabu. Proverbs 18:12, before honor is humility. We are ready for that humility. We are also ready for that honor that shall follow the humility spoken in Proverbs 18:12. Tunapotoa sadaka zetu utatubariki. Tunapoomba maombi ya toba utatubariki. Kila mtu popote ulipo dunia hii, sema Bwana Yesu niokoe,
Bwana Yesu niokoe, unisamehe dhambi,
unisamehe dhambi, niandike kwa kitabu cha uzima.
niandike kwa kitabu cha uzima.
Ninanyenyekea na kuachana na dhambi na uovu wote.
Ninanyenyekea na kuachana na dhambi na uovu wote.
Kuanzia leo nimegundua hii kukasirika haraka haraka
Kuanzia leo nimegundua hii kukasirika haraka haraka ni ishara ya mtu ambaye si mnyenyekevu.
ni ishara ya mtu ambaye si mnyenyekevu. Nimeacha kabisa kukasirika haraka haraka, majibizano ya haraka haraka, kujitetea haraka haraka, yote nimeacha.
Nimeacha kabisa kukasirika haraka haraka, majibizano ya haraka haraka, kujitetea haraka haraka, yote nimeacha.
Mimi nimeokoka, nisamehewe dhambi, nioshwe na damu ya Yesu.
Mimi nimeokoka, nisamehewe dhambi, nioshwe na damu ya Yesu.
Mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Bwana Yesu, kupitia sadaka na fungu la kumi
Bwana Yesu, kupitia sadaka na fungu la kumi unakuja kuniinua.
unakuja kuniinua. In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Tupewe bahasha, tunataka kumtolea Bwana. Kama ni kuishi nyumba za mabati, afanye nini? Kwa sababu nyenyekea mbele za Bwana ata
Atakuinua.
sikia, ati ukinyenyekea ndio utafanya nini?
Aha. Kwa hivyo hakwambii unyenyekee na ikae namna hiyo mpaka mwisho. No, it's only for a season. Only for a season. Mtu aseme only for a season.
Only for a season.
Na tumeangalia kitabu gani? John 13. Hapo hapo unajua ni wapi. Alafu tukasoma ingine Proverbs 18 ambayo inasema
Before honor is humility.
kuna, okay, before destruction
The heart of man is
the heart of a man is haughty. Haughty ni proud. And before honor is Before honor is
humility. humility.
So mahali ulikuwa unatengeneza wangu wa nywele na 2,000, itabidi sasa kutatalala. Just for a season. Sema amen. Na baadhi ya hizo sehemu ulikuwa unatengenezewa nywele, si ajabu wakati ujao utanunua huko kote. Niliambianga watu kule kote mwai tembea miguu ukihangaika, utakuja kutembea huko na gari. The only thing itazuia usitembee huko na gari ni kama bado hawajatengeneza barabara. Lakini as long as watatengeneza barabara, utatembea na gari hapo one day. Ukinena kwa lugha, ukiambia Mungu ni asante. Tusimame wote mbele zake Bwana. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tubariki tunapotoa sadaka zetu, kitu kikafanyike kwenye ulimwengu wa kiroho kwa mambo ya finances. Kwa dakika 2-3 zijazo, wakati watu wanatoa na simu na kompyuta au wanatoa cash or whichever other medium, kitu kizuri kikafanyike in the name of Jesus. Kukawe na mtu anapona because of your giving, kukawe na mtu anayenusurika because of your giving, na kukawe na adui ambaye anawekwa chini because of your giving, na kukawe na pesa fulani ambazo zimeanza kuingia because of your giving, na kukawe na kuondoka kwa uchungu fulani because of your giving, na kukawe na kufunguka kwa mlango fulani because of your giving, na kukawe na heshima fulani because of your giving. Tumtolee Bwana. Do it right away, right now, in the name of Jesus. Nyenyekea. Nyenyekea mbele za Bwana.
Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua.
Nyenyekea,
Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua.
Nyenyekea
Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua.
mbele Atakuinua.